Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye Sports Info na kujua taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Ball Computer. Niko na Babu Ali ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa ufasaha na waweze kunisikia kwa uzuri kabisa. Heri ya sikukuu ya mwaka mpya. Kama ambavyo unafahamu, leo ni tarehe 1 Januari mwaka 2024. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika mwaka huu wa 2024. Kama ulikuwa hujatimiza ndoto zako kwa mwaka 2023, basi ukawe mwaka wenye baraka kwako mwaka 2024 ukapate kuweza kutimiza hizo ndoto zako. Sisi J&R Mtita TV tumetia timu kwenye makao makuu mwa klabu ya Young Africans hapa Jangwani. Kama ambavyo unatazama background yangu ni basi la Young Africans, mabingwa mara 29 wa ligi kuu ya NBC, lakini pia mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC. Lengo la kuja hapa ni kujua ni namna gani ambavyo wamejipanga kwenye mashindano Cup. Utakwenda kufahamu mengi zaidi. Cha msingi, kama bado hujakwisha kusubscribe, subscribe YouTube channel yako kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Niko na Faza hapa, mzee wangu, mwanachama wa Young Africans, pia ni mwenyekiti wa tawi. Faza, heshima yako.
Safi, habari yangu zaidi.
Salama kabisa, heri ya mwaka mpya.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama.
Sawa sawa. Kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani na una cheo gani ndani ya Young Africans?
Mimi naitwa Saidi Motisha, mwenyekiti wa tawi la Magomeni Kondoa na mjumbe wa wazee na mshauri wa wazee.
Sawa sawa. Tunashukuru sana kuweza kufika mwaka 2024 pamoja. Tumeona mmeweza kumaliza mwaka kwa kishindo Young Africans. Kwenye Mapinduzi Cup mmepata ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Jamhuri. Tuanzie hapa, namna ambavyo umeuaga mwaka 2023, mmeyapokeaje matokeo yale wananchi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka jana kwa kupata mafanikio mazuri tu na watu wa Young African. Mafanikio mazuri, tumemaliza 2023 kwa mafanikio mazuri tu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hivyo. Hilo la kwanza. La pili, tunasema mwendelezo huu tuliokuwa nao, basi inshallah Mungu akitujalia mwendelezo huu utaendelea kama kawaida, na nina hakika kabisa viongozi wetu, rais wetu kajipanga, makamo wake na wajumbe wao na mdhamini wetu JSM wamejipanga vizuri. Nadhani tunaweza kufanya vitu vizuri zaidi kama Mungu akatuweka hai.
Sawa sawa. Tukio gani kwa mwaka 2023 ambalo huwezi kulisahau zaidi kwenye mafanikio ambayo mmeyapata Young Africans?
Mafanikio kwanza, kushinda mechi ya Waarabu hapa, fanikio kubwa sana, na kuwafunga watani wetu wa jadi Simba Sports Club goli 5 na mwanaye akafungwa goli 4. Hayo mafanikio makubwa sana, na mwendelezo huu utaendelea kama Mungu akitujalia, tutakuwa mwendelezo wa kawaida kwa sisi kufanya vizuri. Lakini bado nawaasa ndugu zangu, rafiki zetu, ndugu zetu wa Simba, klabu yao wasiifanye go down, alafu watafute klabu ile imejengwa kwa sababu ya kuwa hostel, kufikia wachezaji na kuwa na maofisi. Usihamie, usiende kupanga nyumba wakati una nyumba ingine. Hii ni hatari kwetu kwa Yanga na kwao kwa Simba. Ni vizuri kuwa na hosteli yao, ofisi zao. Leo ndugu zetu wanaruka barabara kwenda kwa Wahindi kuangalia TV. Kwa kweli inatutiisha uchungu sana, tunaona kama maendeleo hakuna. Wakitaka kusema paka waende kwa Mo Garage. Hii haifai. Kwa vilabu hivi vina maana yake. Hivi vilabu Imetengenezwa ina maana yake, watu kushirikiana kwa hali na mali, kuzikana na kufahamiana. Sasa klabu kama ya wenzetu leo hakuna kufahamiana, wanaokuja wamjui, wanaoingia hamjui, maana imekuwa go down. Hii haifai. Mimi nilikuwa naomba 2024 wabadilike, watengeze maofisi, wawe mahali pa kuweza kukazungumzia kama hapa klabu ya Yanga mnazungumza. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, rais wetu wa klabu ya Yanga kaelewa, anatengeza maofisi. Nadhani nimeona maofisi yanatengenezwa. Inshallah Mungu akijalia, mwezi wa pili wa tatu wote wanahamia hapa. Kwa hiyo tutakuwa tumerudi katika misingi yetu ile ya zamani, ofisi hapa hapa, kila kitu hapa hapa. Kwa hiyo
Sawa sawa. Jana tumeweza kushuhudia mmeweza kumtambulisha Okra Magic ambaye alishawahi kupita kwa watani wenu Simba Sports Club. Mmempokeaje huyu nyewe kama wazee wa Young Africans?
Kila mchezaji akija Yanga Afrika anapokelewa. Yanga Afrika kwanza wana kitu kimoja, wanawapenda wachezaji. Mchezaji yote akija wanamkaribisha vizuri, wanamkaribisha kwa mahaba na kwa kila kitu, hawana matatizo. Yanga Afrika utafanya kazi yako vizuri, hakika watu watakupenda na kila mtu hata yule mchezaji atafurahi. Kwa hiyo tumemkaribisha Yanga Afrika 2024 aje aone, aje afate mfumo wa kocha, basi kama atafanya vizuri tutakuwa kheri vile vile. Na sisi tunaomba, na bado wachezaji wengine watakuja, wala watu wa Yanga wasio na wasiwasi. Wachezaji wengi watakuja, wawili watatu wa kuongezea pale watakuja, na wasio na wasiwasi, na timu yetu itakuwa nzuri na tutafanya mafanikio mazuri 2024.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.